Siku ya kwanza hapa kwa Mpumalanga, nataka nikusikilizishe namna meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe anatuma ujumbe wako kwa wewe mwananchi. Kuna habari nyingi za kufahamu ikiwemo habari za mechi ya kesho dhidi ya Augsburg, lakini pia kilele cha wiki ya mwananchi Ali Shaban Kamwe. Huyu hapa. Mambo vipi?
Safi, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri?
Vipi wewe?
Niambie, wewe hauripoti WhatsApp?
Yes, nafikiri tofauti na inaonekana ukishakuwa msemaji wa timu kubwa, msemaji wa club kubwa kama hii Young Africans barani Afrika, hawezi kuwa unatoa taarifa zake kwa WhatsApp. Yafika jioni unapiga simu kuuliza vipi huko? Nani kaumia, nani kalini, afu unakuja kuripoti.
Hapa aje kukwambia.
Yanga ni club kubwa na msemaji mkubwa niko hapa na wahabarisha wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans kinachotokea hapa South Africa, nikiwa nakiona kwa macho, nikiwaambia kuna balaa tunawaandalia Augsburg kesho, naliona kwa macho yangu, sisimuliwi na mtu yote. Sasa hii tabia ya timu ndogo ndogo kusafiri alafu wasemaji wanabakia Mbagala Kipati kule wanarusharusha maneno, mwisho wa siku ndo waga yanawapalia, wanaanza kupigana bakora. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wanachama, msemaji niko hapa kwa ajili ya kuwajuza kila ambacho kinatokea hapa Afrika Kusini.
Hapa kwa Mpumalanga ripoti ikoje? Ratiba zinaendaje mpaka hivi sasa tangu tulivyowasili mpaka tumeanza mazoezi haya kwanza?
Leo ni session yetu hii ambayo inakuwa ya kwanza kwenye pitch na ya mwisho kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Augsburg. Na mechi hii ni mechi ya mashindano haya ya Mpumalanga, na training kama unavyoiona sasa hivi ikiendelea. Tumekuwa na training nzuri toka mwanzo mpaka sasa hivi, na watu ambao wako hapa niwaibie siri, kila mtu anafurahi na kila mtu anaamini tuna kikosi kizuri. Sasa pakwenda kupapima kesho, Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata pia timu kubwa kwenda kupima ukubwa ambao tuko. Kesho inshallah tutakuwa na mechi nzuri sana na watu wataenjoy. Kule nyumbani Tanzania kesho kazi yao itakuwa nyepesi sana. Ikifika mida ya jioni ile saa 10 ni kuketi mbele ya TV zao alafu kuanza kuhesabu pasi. Unajua kwa unaangalia pia unahesabu pasi. Ngapi 70, ngapi 75, ndio kazi ambayo watakwenda kuipata kesho mashabiki na wanachama klabu yetu Young Africans.
Zinapotokea fursa kama hizi kucheza na timu kubwa, wachezaji wa timu yetu huwa pia wanapata fursa ya kuonyesha kile ambacho wanacho. Niambie, unazungumza nao kina Job, kina Diarra, wanasema nini kwenye mchezo kama huu ambao bila shaka wataonyesha kiwango kikubwa?
Ujumbe ambao rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said yuko hapa South Africa ni ujumbe ambao amekuwa akiwapa wachezaji kwamba dakika 90 hizi msizichukulie poa, msizichukulie kawaida. Hawa ni Augsburg, wanacheza ligi kuu ya Ujerumani, moja ya ligi bora na kubwa duniani, ipo kwenye top 5 ya ligi 5 bora barani Ulaya, na wamemaliza mwaka jana nafasi ya 11. Wanaangalia namna gani ya kujimprove na wao kuja juu zaidi. Kwa hiyo msichukulie poa, nendeni mkatoe 100% mlichokuwa nacho, pengine mkawa ni nafasi ya kupanda ngazi kwenye karia zenu mkaenda mbali zaidi. Kwa hiyo wachezaji wote wamezingatia, na Ufarida na balaa huyu wamezingatia na wako tayari kwa shughuli ya kesho, na wanasema watakwenda kujitoa kwanza kwa ajili ya, unajua kuna ushindani wa namba sasa hivi lakini la pili kujaribu kuonyesha daraja lao lilipofika mbele ya timu kubwa kama Augsburg.
Ali, makocha wengi huwa wanasema mechi hizi za pre-season sio matokeo, sio kitu muhimu sana. Yaani ukiwauliza utasikia tunaenda kutengeneza timu, tunajifunza, tunajinoa. Gamondi amesemaje?
Gamondi amesema hivyo hivyo kwamba ni pre-season, ni mechi ambayo unakwenda kuangalia sasa mazoezi yako ya kiufundi yako vipi. Umeandaa vitu gani, unatumia mchezaji gani, utafanya sababu gani aingie. Lakini wachezaji sasa wao wamesema pamoja na hayo maelekezo mazuri ambayo Gamondi kayatoa, wao watakwenda pia kujitoa zaidi. Mwalimu atakuwa anaangalia, lakini wao hawatachukulia poa. Ukipoa dakika unakwenda kwa. Kwa hiyo ni combination nzuri, unapata kocha anawajenga vizuri wachezaji kuwatoa pressure, lakini wachezaji wenyewe wanajimotivate kwamba of course ni pre-season, lakini hawa ni Augsburg. Cristiano Ronaldo kama nakumbuka alisajiliwa na Man United kutoka Sporting Lisbon kwa mchezo tu wa kirafiki ambao walimuona tu akasema huyu mtu kweli kweli. Kina Gary Neville akasema huyu ni mtu mzuri tumchukueni. Baadaye wakamrudia Man United. Kwa hiyo huenda Clement Mzize kesho akawatoa pumu watu hapa tukapokea matrilioni ya dola Young Africans. Huenda kesho Ibrahim Bacca General kama ambavyo wanapenda kumuita Gamondi akakiwasha.
na tukamuuza kwa pesa nyingi sana barani Ulaya. Kwa hiyo ni mechi ambayo ipo kimkakati, ni pre-season, lakini wachezaji wanataka kuonyesha nini wako nacho mbele ya Augsburg.
Umehudhuria wewe Avic Town mazoezi pre-season, siku tulikuwa na day 1, day 2, day 3, day 4, day 5 umehudhuria na hapa unapokiona. Ali, tuzungumze sasa kama mtu wa mpira. Tukurudishe darasani kwa kocha wako. Umeshaona combination imeanza kukaa. Wanasema chemistry, football chemistry. Si wachezaji wapya wameongezeka hapa? Vipi mambo yameshaanza kuclick?
Mambo ameshaanza kuclick na uzuri ambao ameufanya hapa kocha wetu Miguel Gamondi, anaingiza wachezaji wapya taratibu kwenye baadhi ya mechi. Last season tulikuwa na timu nzuri sana ambayo imefanya vizuri barani Afrika, imefanya vizuri ligi ya ndani. Kwa hiyo hata training zao kuzifuatilia, anajaribu kuimplement vitu vidogo vidogo kwa wachezaji wapya, hataki kubomoa kabisa timu ambayo iko nayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu sisi. Lakini la pili ni level ya utimamu wa mwili. Ndugu yangu, ukiangalia Young Africans ilivyo, utimamu wake wa mwili wa wachezaji wetu ambao wako nao, level of fitness ni kama hawa wachezaji wanacheza mfululizo, yani wako fit, wanautaka mpira, wanajituma, wanafanya nini. Kazi nzuri ambayo wanaifanya Taibi kwenye technical staff, kwa maana mwalimu wetu wa fitness, wachezaji wako fit na wako tayari. Kwa wachezaji wengine bado wangekustakini, wako fit kweli kweli na wako wanakuonyesha wanataka tukacheze mechi.
Bwana, kuna maji na kuna maji ya kunywa. Huyu Boka anapiga cross, anamwaga maji gani? Chumvi ya kunywa. Maana kuna kitu naona amekiachia pale, Dube kaingia nacho.
Ujue Boka, unajua kuna mazoezi ya kiufundi yanaendelea William Shemoka. Uta nini ile kitaalam, utaweka blur kidogo ili Wajerumani wenyewe wanatufuatilia na wao wasione mambo yanayoendelea hapa nyuma, ni mabalaa mazito kidogo yanafanyika hapa. Kwa hiyo utatia blur kidogo hapo William Shemoka, sambaa wa kwanza kufanya kazi kwenye media team ya Young Africans. Bana, huyu Boka uliyemuulizia huyu, kwanza unajua ana hatua kubwa kweli kweli ndugu yangu. Unajua ukipata mtu mrefu akawa anakimbia, yaani alipigwa mpira mmoja tukahisi unatoka. Ulipigwa huyo Boka. Huyo Boka kaanza na komeni. Fanya press watu 8 wametoka watu wawili pale. Hatari. Kwa hiyo Boka alikuwa mpira ulipigwa kule kama anataka kutoka hivi, akaukimbilia Boka, alafu akamuuliza Dube, mimi nikiwa nakimbia wewe wahi pale. Yaani mimi usinichukulie poa kwa mpira unatoka, nikifika mimi wahi pale. Naleta umeme hapo. Kwa hiyo kosi zake huyu sio za maji. Huyu ameshahama kwenye wizara ya Mheshimiwa Aweso. Huyu amekuja kwenye wizara ya nishati sasa.
Umeme.
Huyu anasambaza umeme, yani anasambaza umeme.
Anamwaga umeme.
Ukiona nguzo zimeungwa zile, umetoka sio Dar es Salaam, umeme umesafiri umeenda wapi? Ujue ni kazi ya Boka. Kazi yake ni kusambaza umeme. Unafika mpaka vijijini huko. Ndio kazi ya Boka. Huyu mtu,
Hata spidi ya SGR, spidi ya treni ya umeme.
huyu shekhe ni mtu hatari kweli kweli, na watu watamuona kesho, Mungu akijalia, kama watapata nafasi, Wajerumani na wao watajionea. Unajua uzuri tunachoandaa, dozi tunayoandaa hapa itawafaa wazungu na Waafrika. Kila utachagua kikombe gani anywe, kama utakunywa nusu dozi au dozi kamili. Kesho watu watajionea balaa la Young Africans hapa.
Sawa, Ali, baada ya kesho kuna ratiba nyingine bila shaka. Wananchi umesema wakiambiwa kuna kombe pale huwa hawaachi kutoka na kitu chochote.
Baada ya kesho tunarudi kwenye mazoezi, alafu tuna mechi nyingine dhidi ya TS Galaxy, na hii ni mechi ya ndani ambayo itakuwa na mashabiki. Baada ya hapo tutafunga safari sasa kurudi Johannesburg kwenda kwenye Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Kule sasa ndo kuna mwali wetu ambaye yuko uwanjani tunamuona. Ndio mechi ambayo Wanayanga pia wanaitamani. Yaani kuna raha tukirudi Dar es Salaam tuna kombe moja tayari tumeliweka hapa. Tunapiga kilele cha wiki ya wananchi, tunachukua tena kombe lingine la ngao ya jamii. Yaani ndio raha ya Yanga Africa, ndio timu imeundwa hivyo kwa ajili ya kuchukua mataji. Kwa hiyo ratiba yetu iko hivyo, na wananchi waendelee kufuatilia mitandao ya Young Africans, Yanga TV, Yanga App, Yanga Habari. Kila taarifa tutakuwa tunaiweka pale na hatutawaacha na kiu chochote, watapata wanachostahili.
Hii ratiba yote, hichi kinachoandaliwa leo, kesho kutwa, tarehe 28, yote hii ni package ya wiki ya mwananchi.
Kilele cha wiki ya wananchi.
Okay.
Tofauti unajua ya wiki ya wananchi ya mwaka jana na ya mwaka huu. Mwaka huu tunaleta burudani ya dunia. Wachezaji ambao tuko nao plus timu tutakayoialika ni burudani ya viwango vya dunia. Leo tumetangaza viingilio na nimeona mashabiki wanachama wa Yanga kuanzia level ya familia, makazini wameanza kujadili ni jinsi gani wananunua tiketi haraka kuja Benjamin Mkapa tarehe 4. Yaani mimi nikifumba macho kile ambacho mashabiki wanatamani ukiona, sababu unajua tumemsajili Chama, tunaye Dube, tunaye Duke Abuya.
Watu wanaona tu Instagram, watu wanaona kwenye TV kwa mfano kesho, lakini tarehe 4 watakuwa wanapita pale Benjamin Mkapa kwenye mlango kutokea, ukiwa unawashuhudia kwa karibu bana Clatous Chota Chama, jezi namba 17 mgongoni, yule mchezaji wa Young Africans anatoka. Hiyo ndiyo excitement ambayo wanachama wa Yanga wako nayo, na naamini Alwatan, kilele cha wiki ya wananchi cha mwaka huu kinakwenda kuwa sherehe namba 1 duniani. Sisi level ya Afrika tunaanza kutoka kidogo kidogo, duniani ni tukio kubwa zaidi. Na hamasa zetu, najua watu tunakiangalia vizuri, fuatilia utaona sisi tunafanya hamasa kubwa. Tufanye hamasa za watu 23, alafu mkaambia mpiga picha piga engo ya chini. Tunapiga sisi hamasa kubwa, hatupigi low engo, tunarusha na drone inakaa juu, unaona umati wa mashabiki wa Young Africans. Nimehamasika sana mimi kuona wana Yanga wako tayari kuja Benjamin Mkapa kwenye shughuli kubwa tarehe 4.
La ziada zaidi ya hapo hakuna mwananchi. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Yanga TV, kwa maana huja subscribe, huu ndio wakati wake. Subscribe hivi sasa ili mambo kama haya uyapate kwa wingi sana. William Hezron Shemoka yupo nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.